Nilishangaa kumwona Askofu Josephat Gwajima akimshikia mwamvuli Mheshimiwa Tundu Lissu ili asiweze kuloana, lakini bendera ile ilipokuwa inaloana na mvua, tazama, nilikuwa namuona mwanasheria mmoja mkubwa sana katika nchi ya Tanzania anaitwa Boniface Mwabukusi akiwa anawahamasisha watu waweze kumbeba, na kule kumbeba alikuwa naye ameshika mwamvuli, ambapo ameenda juu kabisa, ameshikilia mwamvuli, anailinda bendera ya Tanzania isiweze kuloana. Na tazama, mtu aliyekuwa anaipandisha ile bendera nimekwambia ni mheshimiwa ambaye sasa hivi anashikiliwa kwa kosa la uhaini nchini Tanzania, ambaye yupo katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye anaitwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini pembeni yake nimekwambia nilikuwa namuona mtumishi wa Mungu ambaye pia ni mwanasiasa Josephat Gwajima akiwa amemshikia mwamvuli ili asiweze kulowana. Kadri ambavyo mvua ilikuwa inapiga ndivyo ambavyo Josephat Gwajima alikuwa anatetemeka sana, lakini mwamvuli hakuweza kuachia. Lakini nikamwona pia mwanasheria mwingine ambaye ni famous sana kwa nchi ya Tanzania, Boniface Mwabukusi. Nadhani anaongoza chama cha TLS, nadhani ni chama cha mawakili nchini Tanzania. Yeye alikuwa anawahamasisha. Nilikuwa nawaona watu ambao wapo katika mavazi kama ya uwakili wakiwa wameshikiliana kama ngazi, na Boniface Mwabukusi alikuwa ameshikilia ule mwamvuli, na ule mwamvuli usinyeshe bendera ya Tanzania. Lakini mtu aliyekuwa anaipandisha ile bendera na ilikuwa ina mng'ao wa ajabu na nuru ambayo kila mmoja aliweza kuishangaa, alikuwa anaipandisha Mheshimiwa Tundu Lissu, na pembeni yake alikuwa anasaidiwa na Josephat Gwajima. Elewa nini ambacho Mungu anazungumza katika maono haya. Nitakukwambia baadaye nini maana ya maono haya ambayo nilikuwa nayaona Mungu akinionyesha. Lakini tazama hawa watu walipokuwa, mwingine anapandisha bendera, ananyeshewa na mvua, Mheshimiwa Josephat Gwajima akiwa ameshikilia ule mwamvuli, lakini jopo la mawakili likiongozwa na Boniface Mwabukusi ambaye alipandishwa juu, alibebwa na wenzake na kwenda kuikinga ile bendera inayopandishwa na Mheshimiwa Tundu Lissu isiweze kuloana. Alikuwa ameweka naye mwamvuli juu. Nikasikia vijana wanawazunguka wakiwa wanasema hii ni nafasi, wakiwa wanapiga kelele na kusema hii ni nafasi ya sisi vijana sasa kuijenga nchi yetu. Hii ni nafasi ya sisi vijana sasa kuijenga nchi yetu. Lakini pembeni kwa wale vijana waliokuwa wakipiga kelele ya kwamba hii ni nafasi ya sisi vijana kuijenga nchi yetu, tazama, nikawa naliona kanisa kubwa sana, lakini nikawa namuona mzee ambaye sasa hivi amelala, Mheshimiwa Papa Francis ambaye ameshalala katika mauti, kiongozi wa Roman Catholic. Nikawa naona makanisa yake yakiwa yamewazunguka wale vijana, na wao pia wakawa wanatamka maneno. Nikawa waona viongozi wa kanisa Katoliki wakiongozwa na Papa ambaye sasa hivi tayari ameshalala. Nikawa naona wanatamka maneno, wanawaambia ndio vijana, taifa hili lina dhahabu, lina almasi, hivyo tusikubali adui aweze kupokonya amani yetu ambayo ndio ulisi wetu. Wakawa wanatamka. Kwa hiyo vijana wanatamka ya kwamba hii ni nafasi ya sisi vijana kuijenga nchi yetu. Lakini nikawa naona wale viongozi pia wa kidini, dini ya Catholic, wakiwa nao wanatamka, wanasema ndio vijana, hii nchi imejaliwa dhahabu, almasi, lakini pia tusikubali adui aweze kunyang'anya amani na utulivu wetu. Nilipojaribu kumuuliza Mungu Roho Mtakatifu nini ya maono haya, aliniambia mambo mengi sana. Natamani kama maono haya wangekuwa wanapewa watu mbalimbali ili waweze kuona ya kwamba kweli Mungu yupo katika nchi ya Tanzania na kuna kazi ambayo Mungu amekusudia kuifanya katika nchi ya Tanzania. Natamani kama kila mmoja angekuwa anajua. Lakini Nyuma ya yale makanisa ambayo nilikuwa nayaona katika maono, katika macho ya rohoni, nikawa naona yale makanisa yamezungukwa na jeshi letu la polisi la kulinda mali na mali zao, na waliponyoosha virungu kwa ajili ya kutaka kushambulia kanisa, lilikuwa kuna namna ambavyo linawalinda hawa watu. Ina maana polisi walikuwa wanataka kupita kwenye yale makanisa ili waweze kwenda kuwashambulia wale vijana kwa msukumo wa hofu ya kwamba hii nguvu ya hao vijana ni kubwa, tunawezaje kuidhibiti? Nikawa naona hiyo hofu kama ipo katika chombo cha usalama cha polisi. Nikawa naona haya maono, wanataka kushambulia, lakini kanisa ni kama limewazuia. Hivyo kuna shoti fulani ikawa imetoka kama mawinguni imekuja kuingia hawa mapolisi mikononi mwao, na kuna namna ambavyo neema itaachiwa kwa jeshi la polisi. Nikasikia sauti inaniambia ya kwamba usalama wa taifa la Tanzania haujashikwa tu na mamlaka za kijeshi, bali imeshikwa na mamlaka za kimbingu. Sababu za Mungu kushikilia usalama wa taifa hili, Mungu aliniambia ya kwamba anawaona watu ambao wana mioyo tofauti na mioyo ya nchi nyingine za Afrika Mashariki. Unapoenda Uganda, unapoenda Kenya, unapoenda Rwanda, unapoenda Burundi, unakuta hakuna watu wakarimu kama watu wa nchi ya Tanzania. Hivyo Mungu akaniambia ya kwamba kule kung'ara kwa ile bendera na ule utukufu wa ajabu ambao ulikuwa unaonekana katika ile bendera ni namna ambavyo anataka taifa la Tanzania liachilie uamsho, na ndio maana katika maono kuna kanisa ambalo linahimiza kwamba nchi inapokuwa ina dhahabu, ina almasi, hivyo atakiwi adui kupenya ili kuharibu amani. Ndio maana ya ile kanisa ambazo umekuwa umeziona, na lile jeshi la polisi ambalo umekuwa umeliona linataka kuforce kuingia ili liweze kuwashambulia vile vijana, ni namna ambavyo kuna msukumo ambao mara ya kwanza nilitoa unabii nikawaambia ya kwamba huu mwaka 2025 si mwaka mwepesi wa kujionyesha ya kwamba wewe una mapenzi na chama gani. Wewe unatakiwa ufanye uamuzi ndani ya moyo wako na kujua ya kwamba ni chama gani ambacho unaweza kwenda kukichagua, ni chama gani ambacho kitakuvutia kwa sera, ndicho ambacho unatakiwa kukichagua. Kwa hiyo huu mwaka sio wa miemko, nilikwambia nikakupa tahadhari, na ili jeshi la polisi ambalo umeliona ambalo linataka kupita kwenye upenyo wa dini ili kuweza kuwatuliza hawa vijana ambao wanasema tupeni nafasi tuweze kujenga nchi yetu, ni kwamba kuna neema ambayo itashuka sasa hivi kwa jeshi la polisi, hawatawazuru tena watu, licha ya kwamba mvua ile ilikuwa inanyesha, ndo namna ambavyo ile mvua ilikuwa ni kama hofu kwa watu wasiweze kudai au kupiga kelele za kwamba wanahitaji nafasi. Kwa hiyo nataka uelewe, mwana wa Mungu aliye hai, ikiwa unaombea nchi yetu ya Tanzania, endelea kuombea kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo Mungu amekusudia juu ya taifa hili la Tanzania. Mungu wa mbinguni akubariki sana na akusaidie kujua maono haya, na wewe ambaye hujabahatikaga kuamini nabii ambazo zinatolewa, Mungu akusaidie kwa mwezi wa 5 ukaelewe ya kwamba Mungu anasema nini juu ya nchi ya Tanzania. Kubarikiwa sana.